Kwanza kabisa ningependa kujitambulisha kwa jina yangu, naitwa Jeff, mkaaji wa Isiolo, na ukiangalia hapa nyuma yangu kuna group kubwa sana ambaye ni clusters wa wale ambao walikuwa wanasaidiana na mheshimiwa wetu ambaye ni Guyo governor. Kitu ya kwanza ile imetufanya tukuje hapa siku ya leo, sisi ya kitu ya kwanza tumekasirika. Kwa sababu gani? Kitu ya kwanza ambaye tulifanya imetufanya tukuje hapa, Mheshimiwa Guyo alikuja hapa Isiolo. Wakati alipokuja hapa Isiolo, alikuja na akatuahidi na akatuambia yeye anataka kuwa gavana wa Isiolo, na akatafuta marafiki ambaye wale wa kwanza aliona ni sisi, akatuambia tukuje tumsaidie kazi, na akatuahidi ya kwamba akitusaidia, tukimsaidia kazi na avuke ng'ambo ile ingine kama clusters wale ambaye alienda kutafuta, atakuja baadaye atuone. Na ni kweli kabisa tuling'ang'ana usiku na mchana sisi wenyewe. Kuna wale ambaye hata tulipigwa sana na wakora usiku, unaenda ukiwa unang'ang'ania kumtafutia kura huku unaulizwa wewe gavana amekutuma na nini? Wengine tukasafa, wengine hata ndoa zetu hazijasimama vizuri, wengine ukituangalia kazi zetu zimeisha sababu ya kutafutia huyu mtu kura. Lakini wakati alivuka pande ile ingine ni kama alitusahau. After one year huyo hatunjawahi muona bwana gavana. Tumejaribu kukufikia kwa ofisi yako, lakini kuna barriers ambazo zimewekwa hapo mbele. Tumejaribu, hii ni mkutano ya tano sasa. Tumejaribu kukufikia, tumejaribu kukufikia, tumejaribu kupiga simu, simu zetu haziendi through. Sasa ndio tunauliza sisi kama wana cluster ama wana Isiolo wenye ambaye walikusaidia na ukavuka na ukapata ile kazi ambayo unafanya saa hii, kama tulifanya makosa basi ukuje utuambie sisi tulifanya makosa, ama ni aje wananchi? So tunaona sisi mahali tumefika, bwana gavana, ni kama tunatumika vibaya. Kwa sababu gani? Wakati unasaidia mtu anafika na anaenda ng'ambo ile ingine, anakusahau, anaona ni kama ile kazi ulifanya ni kama haina maana. Na kitu ya kwanza tumeanza kusikia tu fununu ya kwamba hata ni kama hututaki. Kwa hivyo ndio tumeita media siku ya leo tukasema hivi, bwana gavana, kama sisi kabisa kabisa unaona hatukukusaidia na hakuna kazi tulikufanyia, tunataka utuite hiyo maneno na fununu tunasikia huko, wewe mwenyewe kuja utuambie tusikie na sauti yako, na tukisikia sauti yako bwana gavana, utuambie ya kwamba sisi hautujui, kama vile wengine wanasema sisi we are done with you, na tutakuwa tumemalizana na wewe tukisikia kutoka na wewe, kwa sababu hakuna vile ungetuita sisi kama marafiki tuketi chini na ukatuahidi ya kwamba ukienda utarudi tena utakuja kutuona, na kuna wale watu ambao ulitumia kutuita, lakini tumejaribu kukufikia, lakini hiyo maneno ni kama tumeona haiwezekani. Ndiposa tumekuja hapa siku ya leo kuitisha haki yetu na wewe gavana. Hatuitishi kitu ambaye hatukuongea, otherwise sisi si wenda wazimu. Yes, kwa hivyo sasa tumekuambia hivi, sisi within kesho ama kesho kutwa tunataka utupe appointment, na kama si hivyo sisi gavana tumekasirika na tumekasirika vibaya sana. Thank you very much.
Mimi naitwa Kale, nimetoka kambi ya Njuu wa kilasta ya kambi ya Njuu. Mimi ni mmoja wa wao mnaona hapa nyuma yangu tukiwa wana kilasta wale wamekasirika kwa sababu ya Guyo bila ametudhulumu, kwa sababu sisi alikuja akatuita huko Mayani na tukaongea na yeye, na kuna ile andi tuliongea na yeye vile akiwini vile atatufanyia. Na ile kazi alitupatia kweli, si tulifanya kwa green kwa sababu alipata kiti, na vile yeye alipata kiti hakuangalia nyuma. Vile alienda sijui alipeperuka ama alienda wapi. Atoke atuambie ama anakaa kwa hewa ama ako wapi. Ndio sisi tumetumana hii siku ya nne kutumana. Hii ni ya tano. Tunauliza nje, sisi hatuna ubaya na wewe. Ile kitu tunataka andile ulituambia. Ndio sisi tunakasirika na wewe. Tukitumana huko tumeambiwa wewe umekataa kilasta. Usiukuje utuambie kilasta ilifanya nini? Kilasta ilifanya makosa ya kukutafutia kura. Ukawini, ukaenda huko. Alafu kuna timu ile imeziunga, inakaa mbele yetu, hatutaingia, hatutatoka. Ndio anataka interest zao. Kuja utuambie kama tuko na ama tuko na wewe. Na sisi tunakuambia tu tuko na heshima na wewe. Usiongoje mara ya pili tafadhali mheshimiwa. Kuja gavana wetu usikie kilio ya wana cluster. Sisi ni wana cluster wale wamedhulumiwa wako hapa na watu wote wamekasirika hapa juu ya hiyo maneno. Na ile maneno tumesikia nje ni mingi, ile tunatukanwa juu yako. Na bila tulifanya hii kazi yako tulikuwa tuuawa, hata mimi niliponokea Kuuawa siku moja. Nikiitishwa pesa yako, tulikuita wakati wa kampeni, tukakuita ukakataa na ukakataa. Tukatumia pesa kwa wale wanasiasa wengine na ile tulikuwa naye kwa mkono, tukawaambia wewe ndio kiongozi yule njamba itatupigania. Wewe ulienda wapi? Tulikupigania ukafuka ukapeleruka na ndege, tunakutumania, tunaambiwa uko kona hiyo, uko Nairobi, uko ng'ambo, uko umeenda sijui wapi, uko Dubai. Dubai ndio nyumbani. Taka ni nyumbani, taka ndio ofisi yako iko. Ulituambia utaweka ofisi hapa Isiolo. Hiyo ofisi ndio tunataka sasa ukuje. Utuambie ofisi kwa Isiolo tutakukutaga. Tutaki kutumana tena. Tutaki kutumana tena kwako gavana, wewe ndio ulikuja kwetu. Na kama ulikuja kwetu kilio yetu usikie. Tutaki kutuma hawa watu wanajipa, tutakuwa ngazi yao tena. Enough is enough. Hatutupiki tena sisi na wana watu wakitafuta interest zao. Tunataka ukuje utokeze vile utokeza. Ulituambia wewe ni mwanaume wa nguvu. Tunataka kuona hiyo nguvu yako. Tunataka ukuje uingie pale uliombea kura. Sisi wana Kristo ulitutuma masinani, tukabembeleza milango yote ikakupea kura. Tunataka ukuje kwa hiyo umalizane na Kristo uingie masinani ufanye kazi. Sisi hatuko kwa siasa, hii ni wakati wa maendeleo. Maendeleo ndio tunataka kwako Guyo, gavana wetu wa nguvu.
Kwa majina yangu naitwa Patrick Muniaru. Mimi ni mmoja wa hii cluster ambayo tuko hapa siku ya leo, na kusudi yetu kukusanyika hapa siku ya leo ni kana kwamba sisi tuko na uchungu sana kwa ile kazi ambayo tulifanya kwa nguvu zetu zote, kwa mali yetu yote. Wengine boma zao zilivunjika, wengine hata wako na majeraha, wengine hata saizi wako katika hali ya ufukara, lakini kuna wengine wachache wana benefit. Na hao ambao wana benefit sio wale walikuwa kwa grassroots. Sisi wenye tulikuwa kwa grassroots, sisi ni kama tumesahaulika. Ndio sababu tumekusanyika hapa siku ya leo, kwa sababu tumejaribu kutumana, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, na ni kana kwamba hii kutumana yetu tumeona haiendi mahali popote. Ni kana kwamba kuna watu ambao wametuwekea ukuta, hatuwezi fikia gavana. Ndiposa leo tumeamua kujitokeza kwa media kusema sisi gavana wetu tulikufanyia kazi kwa upendo na kwa roho moja. Sisi tulihangaika tukahakikisha tutakufa na wewe wakati watu wote walikukataa. Wakati ulitafuta watu wa kusimama na wewe ulikosa, lakini sisi tulisimama na wewe kwa kila kitu na tukahakikisha tumekufikisha mahali huko siku ya leo. Lakini sasa sisi tumesahaulika tangia mwezi wa 8 mpaka saizi tunaenda kumaliza mwaka, gavana haujai kuja hata kutuambia asanti ya mdomo peke yake. Sisi tunauliza bwana gavana, tuliketi na wewe Mayan, tulikula na wewe sahani moja, ulipanga laini moja na sisi, tukakula kama mwananchi wa kawaida, na tukasema hii serikali ni ya Hustler Nation. Wewe ulituonyesha for example, example mzuri pale Mayan ya kukulanisha na maskini. Gavana, tafadhali tunakuomba rudi kwa watu wako, sisi ndio jeshi yako, foot soldiers wako ndio hawa wako hapa nyuma yangu. Tuko hapa hivi kwa sababu sisi tumetelekezwa, sisi haki yetu tumenyimwa kabisa kabisa, tumefungiwa kukuona, hakuna mahali tunaweza kukupata, sio kwa ofisi. Wafanyikazi wako wayuko ready kucooperate na sisi, wanasema sisi ni wanasiasa, sisi ya kwamba sisi hatutambuliki. Sasa gavana, tunakuuliza hata wewe pia ututambui? Kama ututambui, kuja tu gavana utueleze, si watambui, sisi tutanawa mkono na tutasema ni asante na tutatoka ndani. Hatuna mambo mingi gavana, unajua yale ambayo ulituahidi hatutaangazia hapa. Kuja tuketi pamoja, utueleze kama ni kweli ama si kweli. Ni hayo tu, sisi hatuna mengi, labda kuna mwingine atachangia.